Leo nimekuletea maboresho kwenye mfumo wa Ajira Portal ambayo imetoka kutoka Ofisi ya Rais, Sekretari ya Ajira katika Utumishi wa Umma, iliyotolewa tarehe 15 Agosti mwaka huu 2025 Dodoma. Inasomeka hivi: Maboresho kwenye mfumo wa Ajira Portal. Namba 1, ujazaji wa taarifa za elimu ya sekondari. Kufuatia maboresho yaliyofanyika katika mfumo wa Ajira Portal, waombaji kazi ambao tayari walikushaweka taarifa zao kwenye mfumo wa Ajira Portal wanapaswa kuisha taarifa zao za elimu ya sekondari kwa kutumia namba ya mtihani wa kidato cha 4 katika sehemu ya academic qualification. Kwa wale waliopita kidato cha 6 watatakiwa kuingiza namba za mtihani kidato cha 6 pia kwenye akaunti zao za mfumo wa Ajira Portal kwenye eneo la taarifa za kidato cha 6. Mabadiliko haya ni ya lazima kwani waombaji kazi hawataweza kuendelea na uwasilishaji wa maombi ya kazi hadi pale taarifa zao za kielimu za kidato cha 4 na 6 ziwe zimeboreshwa. Aidha, kufuatia maboresho haya, waombaji kazi hawatalazimika kuingiza nakala ya vyeti vyao vya kidato cha 4 na 6 kwenye mfumo wa Ajira Portal. Badala yake watatumia index namba zao au hiyo namba hapo ambayo umetumia kidato cha 4 na cha 6, index namba zao za kidato cha 4 na 6 pekee. Kwa kufanya hivyo taarifa zao zitachukuliwa moja kwa moja kutoka katika mfumo unaosimamiwa na Baraza la Mtihani Tanzania. Kwa waombaji waliosoma kidato cha 4 na 6 nje ya nchi watahusika pia na mabadiliko haya na watatumia equivalence number wanazopokea kutoka Baraza la Mitihani la Tanzania kuboresha taarifa zao. Namba 2 ni kuhusu ujazaji wa taarifa za kozi kwa waombaji wamesomea. Eneo hili limefanyiwa maboresho kufuatia maoni ya wadau wetu. Awali eneo hili mtumiaji alitakiwa kuchagua kwanza category ikifuatiwa na kozi yake, ila kwa sasa mtumiaji atatakiwa kutafuta search au kusearch moja kwa moja kozi yake bila kujali ipo kwenye category gani na kisha kuichagua kozi yake. Na namba 3 ni muonekano mpya wa mfumo wa Ajira Portal. Mabadiliko ya teknolojia yameboresha pia muonekano wa mfumo wetu na kuweka mazingira rafiki hasa kwa wale wanaotumia simu janja au simu za kiganjani. NB, maboresho haya ni katika mfumo wa Ajira Portal pekee, na pale wasailiwa wakiitwa kwenye mfumo wa usaili watapaswa kufika na vyeti vyao halisi kuanzia kidato cha 4 na kuendelea. Imetolewa na Lin Chawala, mkuu wa kitengo cha mawasiliano serikalini. Asante kwa kufuatilia makala haya. Tunakupenda. Ni Teacher Mado. Uwe na wakati mwema. Karibu kwa kulike na kusubscribe channel yetu. Tukipata comment tutapendeza zaidi.